Sasa ndio maana al-Imamu As-Suyuti rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Amru bil-Ittiba' alipokuwa akiyataja mambo ya bid'a na kizushi akasema wa min dhalika, na miongoni mwa hayo pia ar-raqsu wal-ghina'u, ni kucheza na kuimba, fil masajidi, misikitini, wa darbi dufi, na kupiga dufu, au rabab, au kupiga zumari, au ghairi dhalika, au yasiyokuwa hayo, min alati tarab, miongoni mwa ala za tarab, ala za mziki. Faman faala dhalika fil masjid fahuwa mubtadi'un, mwenye kufanya hayo msikitini huyo ni mzushi, dalun, mpotevu, mustahiqu tardi wa darb, mwenye kustahiki kufukuzwa, kutolewa na kupigwa. Li'annahu istakhaffa bima amara Allahu ta'ala bita'dhimihi, kwa sababu amedhereu, ameleta dharau, amelinyongesha jambo ambalo ameamrisha Allah tabaraka wa taala kuadhimishwa kwake. Msikitini unapiga ngoma, wengine mafirimbi wapiga, maanza kutifuka machezo ndani ya masjid. Asema faman fa'ala dhalika fahuwa mubtadi'un. As-Suyuti si muwahabi, maana nyinyi msema haya mambo ya mawahabi. Suyuti si muwahabi. Huyo anayefanya hayo ni mzushi tena mpotevu, anastahiki kufukuzwa na kipigo juu.